Hey, watu wangu jamani, kwanza nashukuru kwa wale ambao mnanisupport channel yangu, wale mmesubscribe, wale mna watch video zangu nini nini, wale mna comment pia, comment zenu zinasaidia sana. Tunasema ni asante, nashukuru sana, Mungu awalinde sana sana. Sasa watu wangu hapa tukiangalia unaona huyu OCPD huyu, ile siku Dave alivyokuwa akimunini akimfanya nani OCS aseme ukweli huyu, simakumbuka Dave pia alienda beyond the limit, mpaka tukawa tunamwambia hey, Dave na wewe sasa umeanza vizuri, maanake alikuwa ameanza vizuri akaanza kumaliza vibaya. Ni vitu zilikuwa zinarekodiwa, ambapo ni vitu ambazo pia kwa upande mwingine pia nazo zikipelekwa kotini, siwajua pia zitaleta muadhara, manake alimwambia mpaka OCS afanye nini, atukane OCPD, yeye ni kipi, vitu kama hiyo, na hizo vitu ndio huyo OCPD huyo mmoja amekasirika nazo pia. Usisahau huyo OCPD pia, yani hata unaona kama nini, Officer Dennis amesema nini? Amesema OCS ni ka small fish hapo na sio urongo. Manake hawa watu unaona vile alikuwa yuongea na hiyo audacity yote hadi paka wakiongea na nani na OCPD alikuwa ni lazima aongee naye, yotaka aogopi. Hata alikuwa anasema mimi siogopi mtu, hata huyo OCPD siogopi, hata IPOA siwaogopi. Unaona? Sasa ikiwa pia yotumia message za kusema kuwa you are new in this case, na mimi kumbukeni hapo juzi juzi nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema hawa watu Dave akishamalizana kumalizana na haya mambo ya Dave nani ya mfalme, wamejua hiyo yote yamekuwa, Fred amerudi kuwa sawa na iwe sasa wamepata nani, Ofisa Ibrahim aachane na hawa watu, manake hawa watu walianza haya mambo yao zamani, na huwezi kujua ofisa wangapi walianza kunani kukabiliana na wao, na walivyoanza kukabiliana nao waliishia wapi ama walimaliza vipi. Manake walianza kama yeye Bravo mwenyewe asema Kenya is just a village, kumaanisha ndio wakomae wafike mpaka nini worldwide, kumaanisha walianza zamani na wakuwa wengi. Unaona, kupigana na jeshi ya watu wengi pia yataka kazi, na hivyo hivyo pia hii jeshi nayo inafanya kazi. Manake tukiangalia pia huku nani mfalme siliwaambia nani anaitwaje huyu ehe mtume nini huyu mtume nani mtume Rashid yuapigana vita hivyo hivyo, vita vyote yomsaidia kupigania Dev vita. Haya, angalieni Riaga ndio huyo pia, Riaga ndio huyu hivi tunavyosema kwenda Mombasa, pia naye yuapigana na wakina nani na wakina mfalme vile vile. Sasa na huku na sisi pia na sisi tuwashe moto wa maombi iwe, yani tunafanya kazi moja, maanake wale majeshi wakina nani, majeshi wa wakina Bravo ni wengi, mnasikia jina lao wakisema ni wengi, na sisi pia tuwe wengi, majeshi wa Mungu tufanye kazi pamoja, yani tufanye pamoja, ni kuomba tuombe pamoja. Wale walioko Mombasa, unaona kama nani huyu Riaga anstuka alivyomwona huyu kijana huyu aitwa nani, anaitwa huyu niliwaambia juzi, nikamwambia alikwenda kwa TikTok yangu akanani akashare video zao. Sasa ankwenda ambeba wakina Dave, ambeba David kwa boat. Riaga alikuwa anaomba hata thank God kwa nani, kwa huyu nani huyu director ndio alikwenda pale akamtoa nani Riaga kwa maombi, akamtoa kwa maombi, maanake alikuwa yuwaomba, ndio akamwambia wale wengine wako kule. Riaga akaanza kusense danger, akasema na sense danger, tuendeni hivi. Akakuta David na ule kijana mwingine wampandishwa wapi? Kwa boti. Boti lenyewe ni la nani? La huyu kijana huyu anaitwa Sharif, anaitwa Sharif Junior King. Anchora mpaka tatu ya jina ya Senior Dave kifuani. Ana hapa kabisa anasema Senior Dave we are coming for you. Mulisikia Bravo pia alihapa. Bravo yale yote alipitia, lazima hawezi kurudi akiwa mpole, lazima atalipizia. Tukiangalia hao wengine wote, wajua watu wengine wanachukulia hii mambo, wanaichukulia poa. Hii mambo ni kubwa, haya mambo yamekuwa makubwa kabisa, si vile yalikuwa hapo nyumani hapo, yankuwa mengi saa hii, manake sasa yamekuwa makubwa kabisa. Kila mtu anapiga kisasi, kila mtu atakulipizia kisasi hapa, kila mtu apiga moyo konde. Ukiangalia mfalme yu ndio huyo, ukiangalia wakina Bravo, Bravo ndio huyo apiga moyo konde, asema Dave, nitakushika utajua hujui, na nitakushika, anasema na nitakushika. Unaona? Ukiangalia OCS ndio huyo aliaibishwa, alivyopigwa pigwa pale, Akaaibishwa pale, akasema ukweli wake, ukweli wote ambao utamfunga, ukweli wote ambao utamfanya aachishwe kazi. Unafikiria pia hapo sasa akimshika Dave atamfanyaje? Watu wengine msichukulie hii kitu rahisi hivyo jamani, tukue serious, hii kitu si ya mchezo. Hmm? Akimchukua waona kama huyu Brava akimwona Dave atamfanyaje? Ukiona huyu nini huyu OCS atasema nini? Unaona? Sasa hii ya mambo yamechemuka, ni tukue serious na maombi wa kuomba tuombe, kwa sababu pia huku nani Rashidi nini Mtume Rashidi yuaomba nani Riaga ndio huyu ankuja pia naye ndio huyu amkwenda wapi? Maombi ni yale yale, wanakabiliana kule. Sasa wale wakiwa wakabiliana kule, sisi na sisi tukabiliana na huku na maombi pia ndio yawe yawashe moto kabisa. Hmm? Unaona? Yawashe moto kabisa, kila kitu kiwe sawa, manake eh, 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 mm-mm. Mm? OCS aliaibishwa, alisikia vibaya. Jana mmemwona vile alivyokuwa akigutuka akisema watoe nani pale. Hata huyu OCPD huyu pia naye yumo kweli, na ni huyo huyo, si OCPD mwingine, ni huyo huyo aliyetumia Dave siku ingine wapake nini chemical pale nini ofisini mwake, akasema huyu huwa anamtafuta sana huyu huyo huyo OCPD huyo mmoja. Hata hiyo kusema alikuwa anasema tu shingo upande, Dave atolewe pale apelekwe kwengine. Mbona haku insist? Mbona baada ya huyu IPOA kumpigia tena simu kukaja simu ya pigo ya kumtishia huyu ofisa wa IPOA, eh? Huko Riaga anaomba, hiyo ndio ninkuja waambia. Riaga yuwaomba, yuwaombea Devu, wanamwombea. Haya, huyu Rashidi pia kazi ndio hiyo. Kujeni huku na sisi pia tuendelee hivyo hivyo, kila kitu kitakuwa sawa. Manake sasa hapa ni maombi na maoni, maombi. Mimi nawaambia ule ukweli, hapa ni maombi, na tuchukulie hii kitu serious, tusichukulie poa, eh? Tumezoea tukiona Dave kila saa akienda akipatoka ngori yo Mungu anamwepua anamwepua, tuwezi kujua yani. Na tena acheni niwaambie kila kitu tena naregelea kina happen kwa kusudi lake. Huku kuchukuliwa Dave anchukuliwa, si ndio Mungu ameleta hiyo ifanyike hivyo, ndio OCS apatikane pia kwa shida ingine. Manake huyu OCS huyu atakuwa amempeleka wapi? Andanganya watu ampeleka kotini, ni yeye ndio aliachwa naye wa mwisho, na vile aliachwa naye wa mwisho atasema vizuri, na ametuma pia huyu kijana kuja nini kutaka kuua wakina Elvis huku. Sasa mambo kama hayo ndio yanazidi kunini, manake yeye hakukuwa na nini sana. Kibet ndio alikuwa yotumwa akifanya mambo. Sasa OCS naye hataki kufikiria vizuri, naye ndio huyu yuendelea kufanya mambo yake ambayo ataendelea kuchukuliwa sheria. Tuzidi kuomba, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu ndio ametaka hii ifanyike hivi, ndio OCS apate kushikwa na makosa yake ambayo ameyafanya mwenyewe. Unaona, maanake yale mengine yalikuwa Kibet ndio kwa yatumwa tumwa. Sawa, ni hayo tu watu wangu. Kindly subscribe kwa channel yangu, kindly comment pale pia wasemaje, nikumbushe mahali nimesahau, tukumbushane pale, tusalimiane pale, nifikisheni tu, msiview mkiniacha hivyo hivyo jamani, mnanisubscribe ndio mimi nione raha, nipate morale, si ndio? Watu wangu nawapenda sana, Mungu awalinde, tuwe pamoja.